Mama, shikamoo. Pole na kazi. Nimewahi kurudi ili nije nipike. Mama, hebu niambie ulikuwa unataka kula nini sasa niweze kukupikia? Na nimeona gari ya Seba hapo nje lakini Seba mwenyewe sijamuona. Sijui ameelekea wapi mama. Unaweza ukaniambia? Pole mama, na majukumu yote, pole na kukaa huku nyumbani. Najua unapokaa mwenyewe unakuwa unachoka mama yangu. Lakini leo nimeona, nimefikiria, nikasema kwa sababu we ni mgeni na hatujawahi hata kukutoa hata uende nje ukale chakula kizuri cha huko nje, he? Basi naweza nikakutoa nje alafu kesho nikakupikia. Mama, unaonaje hilo wazo? Tukaenda mimi wewe na Seba, ukaangalia hata na mji umekaaje, ukaangalia hata ukapata hewa nyingine ya huko nje. Mama, haitochukua muda mrefu mama, ni muda mfupi tu mama yangu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda nikajiandaa.
Kisabango mkubwa wewe, yaani unataka ukamlishe mtoto wangu mavyakula ambayo yamekaa kwenye friji kwa muda mrefu kwa sababu tu ya uvivu wako wewe wa kupika. Nikuulize, unakuja unanisalimia mimi ni mama yako naweza nikazaa mtoto wa namna hiyo eh? Hivi una akili timamu wewe binti? Sikiliza nikwambie, huyo Seba ni mtoto wangu, unamuulizia wewe kama nani? Zana wewe wa kwako umwite Sebastian. Kama unaona mimi nilipata furaha ya kuweza kumwita Sebastian. Nasikiliza nikwambie wewe, tena unisikilize kwa makini na uweke hiyo akili yako vizuri, kwa sababu mimi sikuogopi hata kitu kidogo, hata kidogo. Nitapigana na wewe mpaka tone la mwisho, na nitamletea mtoto wangu mke ambaye anastahili. Wewe ni kama takataka tu mbele ya macho yangu. Eti Seba hana kuhusu huyo Sebastian. Wakati naenda leba na kupush ulikuwepo hapo. We mbona wakwako siwaoni, siwaoni hata mmoja.
Kwani mama nimefanya nini tena? Mbona nimeongea tu vizuri? Mama vipi? Una shida gani mama? Mbona kila wakati unaona kama mimi nina dosari? Ama kwa sababu sio mtoto wako? Ama kwa sababu unaniona nimeolewa na Sebastian, basi ukafikiri mama kila kitu napata mapesa, napata mavitu, napata sijui nini. Mama mimi ni mchakarikaji. Mama mimi nachakarika. Nikwambie tu ukweli. Mama mimi sifumbi jicho vizuri, nakaa nikiwaza haya maisha huko baadaye yatakuwaje. Kama sasa hivi tunaishi hivi. Mama yangu, ni nini ambacho kinakupata huko kichwani? Unataka kumwolea mke Sebastian? Sijakataa. Kama Sebastian mwenyewe atakubali na kuona huyo mke ambaye unamleta ni sawa, haya mama yangu, kila laheri, wewe mlete tu, mimi nitaondoka na kwenda nilikotokea. Ndio sina wazazi, lakini naweza nikajipanga kwa maisha yangu.
Huna wazazi, hicho ndo kilema ambacho unalilia kila siku. Huna wazazi. Niliwaua mimi, si walikufa huko wenyewe. Sikiliza nikwambie we binti, nataka utoke nyumbani kwa mtoto wangu. Wacha kumfuata mtoto wangu hapo nyuma kama kitu gani. Nilimsomesha kwa shida na mpaka hapo ambapo amefika, nilitakiwa mimi mama yake ndo nipate kila kitu. Amekufungulia kila kiduka, sasa hivi mnanizunguka zunguka na kuniambia vitu ambavyo mimi mwenyewe sivielewi. Hivi unafikiri kwamba mimi Priska sasa ndo nimekuwa mjinga wa kukuamini? Mimi ni mama wa Sebastian, wewe ni kitakataka tu huko. Ulilazimisha ukamloga mwanangu ukamfungia sijui kwenye chupa gani, maanake hata ukimtikisa hatikisiki. Sasa sikiliza nikwambie, hapa utaondoka mwenyewe, ng'ombe mkubwa wewe. Yaani sitokuondoa, utaondoka mwenyewe hili, na nitakufanyia ubaya mpaka Sebastian akuone kama ni takataka aina gani.
Asante mama, Mwenyezi Mungu akubariki. Huo ubaya hautonipata hata kidogo. Wacha niende. Ubarikiwe mama. Endelea kupika ulichokuwa unapika mama. Kila laheri.
Yaani kana nijibu, kana nijibu, kana nijibu aka katoto. Yaani kana nijibu kabisa. Yaani angalia namna gani ambavyo amemfungia mtoto wangu kwenye hiyo chupa. Shenzi type. Nakwambia nitamfumua. Na kwa jina la Yesu shindwe. Shindwe babo mchafu wewe.
Nini kimekuleta nyumbani kwako? Nini kimekuleta nyumbani kwako? Ya womi, ya womi, kibo cha ndazi. Nini kimekuleta? Nilisema nataka kukuona.
Yaani umepita huko, umemaliza kazi zako zote, sasa hivi umeamua kuja huko nyumbani kwako. Eh? Baba Bili alisema nataka kukuoa. Naona sasa umekuja kuchukua mume wako. Wacha nikwambie, wewe Hadija, mtoto ambaye ni masikini, unatafuta wazee wa watu ili upate mahali pa kupumulia. Wacha nikwambie, kama unafikiri kwamba Baba Bili atakuwa ni wa kwako, umepotea njia. Umepotea njia Hadija. Wacha nikwambie kabisa. Na kama kuna mpango wowote ambao unataka kumfanyia Baba Bili, hautowezekana, kwa sababu mimi Mama Bili siwezi kukubali ukafanya kitu chochote. Hadija, wewe ni takataka tu kama takataka nyingine ambazo zinakaa huko uswahilini kwenu. Yaani watu masikini masikini. Na hapa nyumbani kwangu nimesema sitaki kukuona. Yaani nitawasha kiberiti nikuchome uwake na kuteketea. Unijui vizuri.
Taratibu bi mkubwa. Upo? Aliyekwambia upite katika ofisi yangu na kwenda kutangaza mbovu ni kitu gani? Hivi wewe mama umechanganyikiwa? Aliyekwambia upite katika ofisi yangu ukaenda kusema kwamba mimi nimekuchukulia mume wako ni kitu gani? We mama, sikiliza nikwambie, wewe hunijui vizuri eh? Naweza nikawa mke mwenzio na usinifanye kitu chochote. Hakuna wa kunifanya kitu chochote bwana. Ha? Bado hujaacha kuruka tu. Wacha nikwambie. We mama, jiheshimu. Tena ujiheshimu kweli kweli. Ukiona unaheshimika, jiheshimu mama. Tafadhali sana. Nimekufuata nikuonye, na hilo ni onyo la mwisho nakupatia. Achana na mambo yangu, kaa mbali na mambo yangu. Kuwafuata wafanyakazi wangu na kuwaambia maneno yako ya shombo sitaki. Uko sasa, kama unakataa kile ambacho unachokitangaza nitakifanya kiwe cha kweli. Upo? Upo ebi?
Hey, ulimwengu ujue, yani umekuja kunitishia nyumbani kwangu. Hadija, umechukua mali za nyumbani kwangu ambazo nilifanya kazi mpaka mgongo ukapinda, umechukua na bado umekuja kunitishia nyumbani kwangu. Jamani, ulimwengu njoeni mumuone huyu mwanamke asivyokuwa na haya na aibu. Hebu njoeni mumuone. Na sasa hivi nataka mchukue na Baba Bili. Baba Bili ambapo alikuja akaolewa na Bili. Hiyo si laana, si laana analeta katika nyumba yangu. Hivi Hadija, nikuulize wewe huko wezake kukakaa ukatulia? Huwezi ukakaa ukatulia. Yaani wewe ni kuparamia tu kila mwanaume unayemwona, kila mwanaume unayemwona ni kukanywa hiyo miguu. Hivi wewe una akili timamu kweli? Alafu umekuja hapo umenitisha. Kwani nilisema kitu ya uongo? Nilisema kitu ya uongo? Ni uongo hujatembea na baba yake Bili? Ni uongo mtaki Baba Bili? Ni uongo Baba Bili anakuja anapiga kelele kila wakati akisema huku na kule kwa sababu yako. Hadija, unataka nikupigie sasa makofi na kukukaribisha kwa vigelegele?
Sikiliza nikwambie we mama, nisikilize tena kwa makini. Nikitaka kuwa na huyo mume wako nina uwezo, mke mwenzangu. Upo? Kwanza umezeeka, pili mi kijana, tatu mama mkwe gani wewe? Una mdomo kuanzia Januari mpaka Disemba. Unakumbuka nilivyokuja? Ulinifundisha mahabat, ukaniambia nimbebe sijui mume wangu mgongoni, sijui nimfanye nini. Kwa taarifa yako, mimi na mtoto wako tuliingia ndoa ya mkataba. Tulikubaliana kuingia katika ndoa, kila mtu afanye mambo yake, na hakuwahi kunigusa hata mara moja. Sasa nina shida gani mimi kuwa na babake? Eh? Mimi ndo mke mdogo, na mke mdogo siku zote lazima atunzwe na apendwe. We nani mwenzangu? Eh? Bi mkubwa, sura imekuparama, imekuchotama, maji umekunywa kama kitu gani? Na usingenifata, maneno yote haya usingeyapata. Na ukome. Sisi watu wa Uswahilini tumejizindika kweli kweli. Hata wewe naweza nikakuweka kwenye chupa, nikwambie tu. Hii nyumba jamani, kila siku ina kituko kipya. Kila siku ina kituko kipya. Makubwa haya jamani. Hii nyumba itaisha lini vituko? Kila siku maneno. He? Leo mama mkwe na Hadija. Sijui kesho atakuja nani. Manake hii nyumba jamani. He. Wacha nikae kimya. Niende nikapakue chakula nile nishibe, kwa sababu ninavyojua hata mimi nitakuja kunyang'anywa hichi chakula hata nishindwe kula. Nile mapema. Leo nimeruhusiwa kuingia huku jikoni ndugu yangu, na nuksi imeshaingia. Namsikia Hadija huku anabwata kweli kweli. Sijui na huyu shemeji yuko wapi aje aokoe jahazi huko. Maanake watangatana. Mama mkwe ataanguka sasa hivi hapo. Sukari imepanda, sijui kifaduro kimeshuka. Mimi hata sielewi. Ngoja nikajilie zangu. Ha?
Pole mke wangu, pole sana. Nimesikia yote mama aliyokuwa anakuambia. Mke wangu, hicho ndo nilichokuwa nataka nikwambie. Nimekuja ofisini nimemkuta mama analia. Mke wangu, mama anachotaka ni kutuseparatisha mimi na wewe.
Kututawanya. Mke wangu, ukiruhusu shetani apite, tumetawanyika. Huyu mama yangu ni kumpuuza. Ni mama yangu, siwezi kumfukuza, lakini tunaweza kumpuuza.
Seba baba, nakuelewa. Lakini mama ana maneno makali. Seba, yani mama ana maneno makali. Ina maana mimi kukosa mtoto ndio imekuwa kweli ni shida? Seba, yani hata sielewi tena baba. Ngoja tu tuende tu tukimuomba Mungu. Sijui tutakapofika ni wapi. Amesema anataka kuletea mke uoe. Sasa sielewi.